Kila watu wana kiongozi. Kuna hawa waliofanya maandamano wana kiongozi. Hao viongozi wenyewe waliita maandamano ili sisi tupate kuita maandamano. Imenisikitisha sana ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kuona viongozi wenzetu wa dini tunaowategemea katika taifa letu wakiwaaminisha watu kwamba yale yalikuwa ni maandamano. Imenisikitisha. Chadema chini ya mwenyekiti wake tulisikia na klipu zimesambaa, nukta mama tatu alizisema kwenye hotuba yake, akiwaambia viongozi na wanachama wa Chadema wanaofikiria nafasi za uongozi mara baada ya uchaguzi wasahau. Alisema kwa maana wanakwenda kukinukisha. Moja. Pili, alisema tunakwenda kufanya uasi. Tatu, alisema tunakwenda kuvuruga uchaguzi.
Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau, kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa sawa, tukikinukisha vile, tutaumia. Ni kweli, ni kweli, lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Tukikinukisha seriously watafanya nini? Watatuua. Wanaweza.
Matatu haya kwa mtu anayependa taifa lake huwezi kuita kulikuwa kuna maandamano. Wanakwenda kukinukisha, wanakwenda kufanya uasi, wanakwenda kuvuruga uchaguzi. Maandamano yanatoka wapi? Maandamano ni haki ya kikatiba. Na bahati nzuri ndugu wanahabari, jana mbichi, mmoja katika viongozi wa kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu TEC, ni watu muhimu sana katika taifa letu. Kwanza watu wajue, tunapowazungumzia maaskofu usije ukadhania unamzungumzia kama muimba singeli tu. Ni mtu mkubwa, mtu muhimu sana katika taifa. Kama tulimsikiliza